جئتكم بآية من ربكم فاتقوا الله وأطيعون. إن الله ربي وربكم فاعبدوه هذا صراط مستقيم. فلما أحس عيسى منهم الكفر قال من أنصاري إلى الله؟ قال الحواريون نحن أنصار الله آمنا بالله واشهد بأننا مسلمون. صدق الله العلي العظيم.
Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inna ahsana alhadithi kitabullah wa khayra huda huda nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nar. Allahumma ajirna min adhabik. Amma ba'd. Inshallah tunaendelea na tafsiri yetu ya Qur'ani ya sura Al-Imran, tunaondokea aya ya 50, aya sawa sawa, aya ya 50. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa musaddiqan lima baina yadayya min at-taurati wa liuhilla lakum ba'da alladhi hurrima alaykum. Tunaondokea hapo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatusimulia tarehe na habari ya Nabiyullahi Isa, ambapo watu wakubwa haya ambayo anasema kitabu chanda ndio atakayoenda kuwafanyia kazi. Kwa hivyo ile aya iliyopita inaendelea ile kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala, ile aya ilianza yuallimuhum alkitaba wal hikmata ile wa taurata wal injila wa rasulan ila bani Israila. Tuliona aya inasema kwamba yeye Nabii Isa ni mjumbe kwa wana wa Israeli, ikaelezwa na mambo atakayofanya na vipi atakapoenda kuambia watu wake. Na pia Allah Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kusema wa musaddiqan, sio wa rasulan, inaendelea ile yake wa rasulan ila bani Israila. Na pia Nabii Isa hiyo Musa wa musaddiqan, kwamba ni mwenye kuamini. Isa ni mwenye kusadikisha, hapingi Nabii Isa. Wa musaddiqan, kwamba ni mwenye kusadikisha lima baina yadayya. Isa anasema mimi nitoka mwenye kusadikisha lima, kwa yale ambayo baina yadayya, yalikuwa mbele yangu, mina Taurati, kutokana na Taurati. Nitakuwa nasadikisha ile ilikuwa mbele yangu na Taurati, nitakuwa naisadikisha, sitoipinga ile Taurati. Shehe tunaambia ai jitukum, kama vile nawaambia watu wake, mimi atakapokuwa amewaendea akaambia, nimekujieni, jitukum, nimekujieni watu wangu, nimekujieni musaddiqan, hali ya kwamba mwenye kusadikisha lirisalati Musa, hali ya kwamba nasadikisha ujumbe wa Nabii Musa alayhi salam.
Kutia nguvu lima jaa bihi, na kutilia nguvu kile ambacho alichokuja nacho yeye Nabii Musa fi Taurati,
ambacho kimo ndani ya Taurati.
Hiyo ni sherehe, anakusudia maana hiyo. Alafu Nabii Isa akaendelea kuambia watu wake atakapokuwa tena kishapewa utume, kishakuwa wahi, atakuwa pia akiwaambia watu wake hivi, waliuhilla lakum, waliuhilla lakum, na pia mimi ni mwenye kuhalalisha kwenu, mimi Isa nitahalalisha kwenu nyinyi Banu Israila, nitakuhalalishieni, kwa sababu kuna vitu vimeharamishwa kwa Banu Israila, lakini Isa anaonyesha kwamba mimi nitakuwa ni rehema, ni mtume ambaye nitakuja kuhalalishieni baadhi ya mambo ambayo mlikuwa mnapata shida amuyapati, mmeharamishiwa na Mola wenu, mimi nitakuja kuhalalisha kwa amri ya Allah, yatahalalika yote. Anawapa matarajio kwamba ukimwamini na mambo mengi yatakuwa mazuri,
Na wao watapata wepesi katika dini. Baadhi mambo wanayotamani walikuwa hayapati watayapata. Ndio akaambia waliuhilla, na lengo hili ni halalishe, mimi nitakuja kuhalalisha. Waliuhilla kwa ajili ya kwamba nije kuhalalisha lakum, Allah kanileta kwa ajili ya kuja kuhalalisha. Waliuhilla, ili nipate kuhalalisha lakum, kwenu,
anawaambia Banu Israili, nikuhalalisheni nini kwenu? Baadha alladhi, nitakuhalalisheni baadhi ya yale ambayo hurrima alaikum,
baadhi ya yale ambayo yameharamishwa juu yenu,
yameharamishiwa, lakini mimi nitakuja kuhalalishieni. Sherehe anakusudia kuambia waliuhilla lakum, nitakuhalalishieni baadha ma kana muharrama, baadhi ya yale ambayo yalikuwa yameharamishwa alaikum, juu yenu, fi shari'ati Musa,
yaliharamishwa katika sharia ya Nabii Musa, haramu,
nyinyi msifanye haya. Mengine alikuwa anatoa damu,
lakini yale ambayo yameharamishwa
mimi nitakuja kuhalalishieni.
Allah Subhanahu wa ta'ala ataniamrisha hivyo nikuhalalishieni
mpate wepesi. Qala Ibn Kathir, amesema mwanachuoni Ibn Kathir, anasema wafihi, ndani yake dalilun, pana dalili ala anna Isa, juu ya kwamba Isa nasakha, Isa amefuta, yani kuondosha baadhi shari'ati Taurati.
Ibn Kathir anasema Nabii Isa aliondosha baadhi ya sharia za
Taurati, aliondosha hii hamna sasa hivi,
hii itakuwa hivi, ndani ya kitabu changu inazungumzwa hivi, sabdari kule linazungumzwa hivi, hapa lishafutwa lile. Kwa hivyo matumaini mambo kama haya, ili yote na pia nyoyo zao wapate kulainika Bani Israeli, angalau waipende dini, waendelee kukaa na mtume wao vizuri, lakini sivyo
wampende mtume wao, wafuate maamrisho ya Mwenyezi Mungu na mtume. Allah anafanya wepesi. Kwa hivyo ndio inaishia hapo kwamba anasema kwamba hakika Isa yeye nasakha ba'd shari'ati, amefuta, amekuja kufuta baadhi ya sharia Taurat, sharia za baadhi shari'ati Taurati, baadhi ya sharia za Taurati, wa huwa sahihu, ambayo na hii na wakati ni sahihi, wa huwa sahih. Alafu akaambia wajitukum, na nimekujieni, ana watu wake tena atakapokuwa kuendea, wakati huo atakapoendea watu wake atawaambia kwamba mimi nimekujieni Banu Israila, wajitukum, nimekujieni
biayati, nimekujieni
na miujiza,
au biayati, nimekujieni na alama,
na alama nimekujieni na alama hiyo imetoka
min rabbikum, alama itokayo kwa min
Mola wenu,
Nimekujieni pamoja na alama yenye kutoa ushahidi, ala sihhati risalati, juu ya kusihi ujumbe wangu, risala yangu ambayo imesihi ni sahihi. Wa hiya ma ayyadani llahu bi, ni yale kile ambacho Mwenyezi Mungu ametilia nguvu kwa hicho, min almu'jizati, miongoni mwa miujiza amenipa. Wa karrara ta'kida, na alikuwa anaikariri kwa kutilia mkazo, anakariri jambo hilo kwa kutilia mkazo.
Fattaqullah. Alafu Nabii Isa akaambia watu wake, mcheni Mwenyezi Mungu,
Ni watu wangu, fattaqullah, mcheni Allah, wa atiuni, nitii mimi, wa atiun, na mnitii mimi, mwe watiifu kwangu.
na
Nabii Isa alayhi salam. Ay khalifu llaha, ndio akhafu llaha, muogopeni Mwenyezi Mungu, wa atiu amri,
anakusudia kuambia kwamba
muogopeni Mwenyezi Mungu na mtii amri yangu. Khafu llaha wa atiu amri, muogopeni Mwenyezi Mungu na mtii amri yangu. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, Rabbi, Mwenyezi Mungu mwabudiwa, yeye ndio mlezi wangu,
wa rabbukum, akaambia watu wake Bani Israeli kwamba na nyinyi ndio mlezi wenu, sio mimi na nyinyi pia, wa rabbukum, na nyinyi
mlezi wangu, na mlezi wenu nyinyi vile vile.
Faabuduhu, basi mwabudini.
Faabuduhu, basi mwabudini Mola huyo, msitafute Mungu mwingine, mwabudini huyo.
Kwa maana Isa alikuwa akisema hivyo hata kwenye Taurati, kwenye kitabu chake cha Injili pia alikuwa akisema mwabudini Allah Subhanahu wa ta'ala, akusema abudiwe yeye Nabii Isa,
au anasema Yesu, akusema abudiwe, maneno yake yote kwa anasema faabuduhu, na kwenye kitabu cha Injili vile vile anasema mwabudini Mwenyezi Mungu, msiabudu mimi, mwabudini Allah Subhanahu wa ta'ala. Ai ana, yani mimi, wa antum, anakusudia mimi na nyinyi, sawaun fil
ubudiyati, anaambia mimi na nyinyi ni sawa sawa katika kwenye kuabudu wewe,
Si labda mna tofauti, na nyinyi sawa sawa katika kuabudia, fil ubudiyati lahu
jalla wa ala, katika
kumwabudia yeye Mwenyezi Mungu jalla wa ala alitukuka, hakuna tofauti, sawa sawa na nyinyi. Naona anaambia tu kama anaambia kuonyesha kwa watu wake, jamani, mimi Mola mlezi wangu mimi na Mola wenu nyinyi ndio huyo,
faabuduhu, tushirikiane sote, faabuduhu, mwabudieni huyo. Tena akamalizia kusema hadha siratun mustaqim,
mkimwabudu Allah subhanahu wa ta'ala,
hii ndio njia iliyonyooka. Hadha siratun mustaqim, hii ndio njia iliyonyooka.
Ay fa inna taqwa Allahi, bal hakika kumcha Allah, wa ibadatahu, na ibada zake, wal iqraru, na kukiri, biwahdaniyatihi, kwa upwekesho wake kwamba Allah ni mmoja.
Ndio maana baada ya kwamba mwabudu Mwenyezi Mungu akamwambia hii ndio njia, kwa sababu akamaliza faabuduhu, ndio ikaja hadha siratun mustaqim.
Mwabudu Mwenyezi Mungu ndio njia iliyonyooka. Wa huwa tariqul mustaqim,
anasema Sabuni kwamba hiyo ndio njia iliyonyooka,
alladhi la iwijaja fihi, ambayo haijapinda. La iwijaja, naona haikupinda. Hiyo ndio njia Allah Subhanahu wa ta'ala, haikupinda ndani yake. La iwijaja,
iwijaja kupinda,
haijapinda. La iwijaja fi, njia ambayo haikuenda upogo.
Kusema iwijaja kwenda upogo, Kiswahili cha zamani sema kwenda upogo, Kiswahili kizungu kwenda upogo maana ya kupinda,
njia ambayo la iwijaja, haijaenda upogo.
Naam Sheikh. Haya maneno Isa hajaja.
Hajaja, lakini ndo akija atasema haya, lakini ndo anasema tangu mdogo, Katika tufula, katika utoto yasema tena, anasema mazungumzo kama ya watu wazima ya mitume. Utotoni anasema mazungumzo ya mitume, na alipokuwa kishakuwa mkubwa mazungumzo yake ndio haya. Kwa hiyo ndio akamalizia hapo kusema hadha siratu mustaqim, kwa maana hiyo ndio njia iliyonyooka. Kwa hiyo alikuwa na miujiza Nabii Isa, maneno kama haya anasema mchanga, ule mchanga Yesu maneno kama haya, akamwambia jamani, mimi nikiwa mkubwa nitakujeni na hivi, mimi ya Allah hivi na hivi. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio anatusimulia kwamba Isa alisema hayo. Endelea kule, wayukallimu nnasa fil mahdi wakala, yaanza kule pia yuallimuhum alkitaba wal hizo kwamba watu wamwamini atakuja kufanya yote haya. Tunaendelea tafsiri. Falamma ahassa, leo tafsiri si refu, aya tulisoma refu wiki iliyopita, pande kubwa, leo tukamaliza sehemu ndogo tu. Falamma ahassa Isa, Allah anasema wakati alipohisi, kama Kiswahili anasema ahassa, alipohisi. Falamma ahassa, wakati alipojua. Pia ahassa kujua, amenilihisi
Nilijua
nilihisi tu huyo atafanya hivi,
yeye kama mimi nilijua kwa hiyo ni kama Kiswahili vile vile Kiarabu Kiswahili.
kama Falamma ahassa, wakati alipohisi, alipopata hisia za kujua jambo fulani litakuwa hivi, Nabii Isa alihisi na akajua. Allah alipomjalia elimu na akamjalia ubainifu na kutia mambo kuyapima,
Mitume wanapima mambo,
wanajua itakuwa hivi. Kwa hiyo falamma ahassa, basi wakati alipohisi na akajua Isa minhum, kwa wao Bani Israila, baada ya kuwasema mengi, sasa Isa akahisi, sasa akajua kwamba kwa wao kuna al-kufra,
kuna kufuru kwao. Hawa Bani Israeli hawa nataka kuambia kufuru tena endelea kufanya mbele kubwa, hawa watafanya kufuru hao, na moja kunifanya mimi Mungu wao. Kwa hivyo yote ilikuwa ndio jumla ya kuhisi,
ndio al-kufra. Al-kufra amekana. Isa alihisi kufuru. Kufuru ni mambo mengi ambayo atafanya Bani Israila, ili alijua kwamba watafanya, sio kwamba watu ambao watazidi kumwelekea Mungu watakuwa tefu, lakini Isa alijua wengi wao watafanya hivyo. Kwa hiyo falamma ahassa Isa, basi wakati alipohisi na akajua, alipojua Isa, Nabii Isa, minhumul kufra, ukisoma ni tena dhamma, minhumul kufra, alipojua kwa wao kufuru, kufanya kufuru wao. Tuje sherehe ai istashara, alijua istashara, kupata hisia, istashara, alipojua minal yahudi, kwa Mayahudi, atasmima.
Isa alipojua kwa Mayahudi kwamba hawa wana kitu atasmima, kwamba kuazimia, hawa washaazimia kufanya jambo, hawa wameazimia sana. Na Isa akajua kwamba hawa wana maazimio ya kufanya kitu,
Ndio tasmim. Atasmim, maazimio, kwamba washaazimia ala al-kufri. Alipojua kwamba kuna atasmima ala al-kufri, maazimio juu ya kukufuru, hawa watakufuru hawa, walistimrari, na akajua kwamba hawa wanaendelea,
sio watu wenye kuacha, hawa watakuwa watu wenye kuendelea, walistimrari. Walistimrari ala dhalali, kwamba alijua kwamba hawa watakuwa wenye kuendelea katika nini? Upotevu.
Wa iradatihim qatlahu,
yote ndio katika kufuru hiyo. Na pia kujua na kutaka kwao, wa iradatihim, na
Pia alijua Nabii Isa kutaka kwao hawa Bani Israili, alijua kwamba wanataka nini? Qatlahu, wataka kumuua, wa iradatihim, na utakaji wao wa nini? Qatlahu, kumuua. Alipojua hilo Nabii Isa nini alifanya, tunaona mbele, lakini kwamba ile falamma ahassa minhum kufra, kukaa kuua ni kufru, ile kuua mtume kufru, hata mtume kuua ni kufuru, kufuru, utamuua mtume wewe. Ndio maana ikaja aya falamma ahassa al-kufra, mambo mengi ilimshaji moja ile kwamba yeye watakuniua mimi, watakufanya hivi, pengine wanafanya mimi Mungu, alafu mimi waniue. Au Nabii Isa alikuwa kishajua yote, hawa watakufanya haya. Na wengine wanafunzi wake wakubwa wakamgeuka, kwa sababu Biblia chapo tena wanafunzi wake pengine wanafunzi wake mkubwa akamgeuka. Kwa hivyo hiyo ndio hali. Nabii Isa alijua kwamba watakauliwe, kwa sababu binadamu, ndio maana akajenga hofu, ni mtu. Nabii Isa ni binadamu, ndio maana akahisi kwamba hawa wataambiwa niue, kwa sababu Mungu huwezi kumuua, lakini yeye ni binadamu, yeye ni mtume tu yule. Kama inawezekana pia Allah kupata kiapa tafiki wakamuua. Sasa Isa alipojua hilo tu, kama walivyokuwa mitume wengine, wako mitume wameuliwa tu mzima, tushasoma tafsiri hapa, haina haja kurejea. Wako mitume waliuliwa. Sasa na yeye pia alihisi yumo katika listi hiyo kwamba wataniua watu wangu hawa, watu wangu wabaya hawa, watakuja kuniua mimi. Qala, Nabii Isa ndo akasema, alipoona kufuru kwa watu wake, moja ya kutaka kuuliwa yeye na watu kufanya kufuru nyingine za upotevu. Qala, Nabii Isa akasema kuambia watu wake, man ansari, nani watakuwa wasaidizi wangu? Ansari, wasaidizi wangu watakuwa pamoja na mimi, wasaidie. Jamani, hali ishakuwa nzito, kuna watu nisaidie, msiniache peke yangu, mimi ni mtume wenu. Kwa hivyo nani watakaonisaidia pamoja na mimi? Man ansari, nani watakuwa wasaidizi kwangu mimi? Ila Allah, wasaidizi, lakini wasaidizi yao tuelekee ila Allah, kuelekea dini ya Mwenyezi Mungu. Ukitaja Allah lakini kusudia dini yake. Mwenyezi Mungu hataki kunusuriwa. Mwenyezi Mungu hataki kunusuriwa, yani nafika Mwenyezi Mungu hafikwi na jambo, lakini kwa kusudia ansari watakao wasaidizi kwangu mimi, watakaofanya nusra, walete usaidizi wa nusra kwangu, ila Allah, kusudia ila dini la. Nani atakayekuwa atakayefanya nusra jamani? Man ansari, nani atakuwa wasaidizi wangu ila Allahi, kwa Mwenyezi Mungu. Ai mimi man ansari, yani nani atakuwa wasaidizi wangu fi da'wati, katika mlingano, ila Allahi, mlingano kulingania kwa Mwenyezi Mungu, kulingania Mungu mmoja. Nani atakuwa pamoja na mimi?
Isa aliyasema kabisa, aliyasema nani atakuwa pamoja na mimi katika kusaidiana kulingania ile kumwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qala Mujahid, amesema mwanachuoni Mujahid, ai man yattabi'uni au man yatba'uni, nani atakayenifuata? Man yatba'uni, nani atakayenifuata ila Allah. Yani utakusema man yattabi'uni au utakusema man yatba'uni,
Nani atanifuata mimi ila Allah Mwenyezi Mungu? Man yatba'uni ila Allah, atanifuata nani mimi kwa Mwenyezi Mungu? Au ndio mtaniacha peke yangu? Tuinusuru dini Nabii sana ambaye qala alhawariyuna, qala alhawariyuna. Hii falamma ahassa, tulipoanza kuzungumza ile kwamba alipokuwa mdogo wake akasema, ameshamaliza hii, sasa tunaendelea kushakuwa kubwa ule maelezo kwa ufupi. Sasa haya falamma ahassa, haya anazungumza mazungumzo Isa tayari kishakuwa mtu mzima, maana sisi tukachanganya na kule, hii tayari kishakuwa mtu mzima. Sasa ushafika wakati wa kulingania na ushafika wakati ushakuwa mgumu,
Qala alhawariyuna, wakasema alhawariyuna, wafuasi wa Isa.
Hawariyuna, wafuasi. Hawariyuna maana wenye kujitakasa. Tafsiri yake hawariyuna wale wanaojiweka safi, maana yake hawariyuna wanaojiweka safi. Wako watu kabisa walikuwa wanafuata madarwishi wacha Mungu walikuwepo kama sahaba wa Mtume Isa alikuwa nao. Kila mtume alikuwa anao wafuasi wake wanamkubali kweli kweli, kila mtume anao. Hawa Isa anaitwa hawariyuna, wa Mtume sallallahu alayhi wasallam anaitwa ashabu, wanabadilika majina tu hawa.
Qala alhawariyuna, wakasema wafuasi.
Nitafsiri kwa ufupi tu, lakini maana yake ni roho safi, watu wanajiweka safi. Hawariyuna wanajiweka safi, wanakuja kizungu, wanafanya ndio ucha Mungu kusema wewe kuingia katika ucha Mungu.
Qala alhawariyuna, wakasema wafuasi wa Nabii Isa, wakasemaje? Nahnu
Ansarullah. Isa ukasema man ansari ila Allah, nahnu ansarullah, sisi tutakuwa manusuraji tutatetea dini ya Mungu, tuko pamoja na wewe Isa,
wa Allah subhanahu wa ta'ala, sisi tuko pamoja na wewe. Sherehe. Qala almu'minuna, wakasema wale waumini, alasfiyau, walikuwa safi.
Lele la hawariyuna ni tafsiri
Alasfiyau, walikuwa safi, wale wazuri, min atba'ihi, katika wafuasi wake, wakasema nahnu ansaru din Allahi.
Wala sababu yake zaidi kuisherehesha ansarullah, yani ansaru din Allah, sisi tutakuja kunusuru dini ya Mwenyezi Mungu. Ile ndio ansarullah, ndio dini ile Allah ni dini,
Tunanusuru dini ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Nahnu ansaru din Allah, sisi tutakuwa manusuraji wa dini ya Allah. Alafu wakasema amanna billah, sisi Nabii Isa mtume wetu wewe Isa, sisi tumemwamini Allah, tutainusuru dini yake.
Wanafunzi bora, wanafunzi wa Nabii Isa, wanafunzi wake na wafuasi wake waliomwamini ambao anakwenda Isa wapo hao, na wakamunga mkono hawakumwangusha, wakasema amanna billah, sisi tumemwamini Mwenyezi Mungu, utakaloamrisha lolote sisi tutalifanya la kuitetea dini ya Allah, kwa sababu amanna billah, tumemwamini Mwenyezi Mungu.
Utakalofanyika lolote,
Washhad, alafu shuhudia
bi anna muslimuna, na shuhudia Isa kwamba sisi ni wanyenyekevu, wanyenyekevu sisi. Wala jina la Uislamu ndio liko toka zamani, wamesema bi anna muslimuna, sisi ni Waislamu. Yani maana yake Waislamu wanyenyekevu, maana muslimuna wanyenyekevu, sisi ni watiifu, sisi ni watiifu Isa, wanyenyekevu.
Sherehe ai sadaqna billahi, tumemwamini Mwenyezi Mungu, wa bima jitana bihi, na kile ambacho umetujia nacho tumekiamini. Washhad, shuhudia, bi annana munqaduna, kwamba sisi munqaduna ni wenye kufuata lirisalatika.
Wanaambia ni sisi nakwambia hivyo,
tunafuata risala yako, mukhlisuna, alakuwa tunafanya ikhlasi fi nusratika,
tutafanya ikhlasi katika kukunusuru wewe, kutetea. Tutafanya nusra sisi kwako,
hatukuangushi Isa, tutafanya nusra. Mukhlisuna fi nusratika. Alafu akamalizia kusema rabbana, ya Mola wetu, amanna,
tumeamini.
Au changanya na nyingine, shamaliza. Basi
Inshallah tutaendelea maneno yao hawariyuna, tufikia hapo tutakuja kuendelea inshallah. Wale wafuasi wa Nabii Isa watakuja kutamka maneno hayo hapo Radhi, kila mmoja achukie, na kundi maalum inaonyesha linafanya kazi hii, lakini Allah ataliangamiza kundi hili kwa sababu hatuko sisi pamoja nao. Kwa watoto wa kiume wadogo kuwaharibu, sisi hatuko pamoja nao kundi hili. Na kila Muislamu bila shaka atakuwa haturizika. Hakuna Muislamu anasema mimi narizika watoto wadogo waharibiwe. Watu wazima tuko tayari, lakini zaidi sana kuja kwenye wadogo kama watoto wa Forodhani wale maskini mpaka imetoka siri wale wa Forodhani wakiharibiwa Forodhani wale, inaonyesha kwamba watu maalum wanakaa kampeni, watu chungu mzima wale waenda kuharibiwa watoto. Nasikitisha na liza hapo yeye jambo hili, kama mtume mwenyewe yupo analilia, bwana mtume kama yupo analia jambo hili, ingelichukulia hatua kali ili kwa mtume za salama kwamba watoto wanaharibiwa wadogo na inazidi tu, na ukichilia mbali ukija wazee na wakija walezi pia unapata kesi walezi, baba kambo, baba wazazi,
Simeharibika nini watu roho
mpaka baba wazazi wanaingia, utasikia wale wawili, baba mzazi huku baba kambo, mtihani huo. Kwa hiyo na sisi tupigane, tuwe pamoja katika na sisi jambo hili kulipigania kwa kweli, jambo hili litokemee, na kama itaongezwa sheria si mbaya, kama itaongezwa uzito kama uongozi kuna serikali tunaongeze pia, sio hapana ubaya, maana naona hawakomi ni kwa hili na wanaendelea. Kwa hiyo kama itakuwa zaidi haina neno, au tuone huruma, au tuone huruma haya. Lakini wakati mtume ngeuliwa, mtume ngeua mwenyewe ni panga moja, wewe mwingilia mtoto njoo jambo shauliwa, wakati mtume ngeua. Sisi kuona unataka unasema sasa kumuua itakuwa hivi, sasa tuweke tufanye jambo gani sasa mbadala? Kuua hatuwezi.
Kwa mtume wengi waua mafisadi, unamwingilia mtoto mdogo, mtoto wa miezi, wengine miaka 3, miaka 2 wanaingiliwa watoto wa kiume. Tuendelee watu kwa muhimu, na sisi jambo hili Waislamu la tuuma,
Na sisi hatuko radhi nalo, na Allah atatulipia hili, na sisi jambo hili sisi hatuungi mkono, na anaifanya sisi si mwenzetu, tutampiga vita hata kama atakuwa anaitwa Ali.
Unaingilia mtoto wadogo tena tukupende?
Hapana, mapenzi yao ya kuwapenda watu wabaya. Kwa inshallah tuendelee na darasa yetu tunarejea. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa musaddiqan lima baina yadayya, kwamba Isa anasema kwamba mimi nimekusadikisha. Isa alikuwa anasema tangu udogo wake na utu uzima wake ndio alikuwa anasema hivyo.
Wa musaddiqan, na hali ya kwamba ni mwenye kusadikisha, kwamba mimi nimekujieni hali ya kusadikisha, ana watu wake. Wa musaddiqan, ni mwenye kusadikisha, lima baina yadayya, yale yalikuwa yako mbele yangu, nasadikisha yalikuwa mbele yangu kama nini? Minat Taurati, miongoni mwa katika Taurati.
Anasema mimi nasadikisha yote yalikuwa ndani ya Taurati,
Nayaamini mimi nasadikisha hayo, mimi siyapingi yalikuwa ndani ya Taurati.
Na kule tusahau tulisema mwanzo katika tafsiri kwamba Isa alikuwa anasoma vitabu vyote viwili, tusahau alikuwa
anasoma vyote viwili, anavijua vyote viwili, alikuwa anavijua Nabii Isa alayhi salam. Waliuhilla, na pia ili nipate kuja kuhalalisha lakum kwenu, Allah mimi atanileta nitakulinganieni watu wangu, na pia nitakuhalalishieni lakum kwenu baadha, nitakuhalalishieni baadhi alladhi, yale ambayo hurrima alaikum,
baadhi yale ambayo yaliharamishwa
juu yenu, nitakuhalalishieni baadhi yale ambayo yameharamishwa juu yenu. Wajitukum, na pia nitakujieni au nitakujieni mie biayati, na nitakuja kwenu nyinyi biayati, na alama.
Sema
Biayati, na alama nzuri, biayati, na alama, alama za zitokazo nani? Zitokazo kwa nani? Min rabbikum, zitokazo kwa Mola wenu. Nimekuja na alama zitokazo kwa Mola wenu. Fattaqullaha, basi mcheni Mwenyezi Mungu, wa atiuni,
na mnitii
mimi. Fattaqullaha, Mcheni Mwenyezi Mungu, wa atiun, na munitii. Inna Allah, Nabii Isa akamaliza kusema inna Allah, hakika Mwenyezi Mungu mwabudiwa yeye, Rabbi ndio mlezi wangu, wa rabbukum, na mlezi wenu. Allah ni mlezi wangu mimi na mlezi wenu nyie, fa'buduhu.
Isa akaambia watu wake, basi huyo Allah ndio muabudie, fa'buduhu, basi muabudini yeye Mwenyezi Mungu. Hadha siratun mustaqim, alafu muabudini Mwenyezi Mungu, na hii ndio njia iliyo.
Hadha siratun mustaqim. Falamma ahassa Isa, wakati sasa alipohisi Isa minhum al-kufra, Isa alipohisi kwa wao al-kufra,
Kwamba una nini
kufru, wakafari watafanya kufuru. Kufuru sheelezea kwenye shehe mpaka kumuua. Alipojua hilo kwamba kuna kufuru, qala Nabii Isa bidi akasema sasa kuweka redi, wakaeredi wafahamu hilo, akaambia man ansari ila Allah, sababu mimi nikija kuondoka, nikiuliwa, kuondoka hawa walikuwa wafuasi wangu wataleka nini na watalingania watu.
Ndio akawaambia man ansari ila Allah, nani
Watakao fanya nusra, watakao wasaidizi, watakao nusura, nani watakao nusuraji kwa Allah? Naam. Qala alhawariyuna, wakasema wale waliokuwa safi, wale waliokuwa safi, maana watu waliokuwa wafuasi wa Nabii Isa waliokuwa wasafi wale wazuri, wakasema nahnu, sisi Isa ansarullahi, sisi Isa tayari sisi ni wanusuraji wa Allah, tunusuru dini yake, tutanusuru dini ya Allah,
Tutamnusuru, tutamnusuru Allah, kusudiwa Allah ndio nini
dini yake tutanusuru.
Ndio maana mimi pale nikatoa mfano kwamba na sisi mambo yale machafu tuyapige vita, na sisi tunaingia kwenye kundi hili bila kusema, tushaingia kusema na mimi nachukia yale, na wewe uko katika Ansaru Muhammadi,
Usipendelee kama yale, na wewe unaunga mkono yale.
Kama Hasan Basri, Hasan Basri wanachuoni huyu anaitwa Hasan Basri maarufu, alikuwa Iraki wanakaa. Alipokuwa Hajaji kafurutu ada, Hajaji kafurutu ada, Hajaji kachukua mapesa, anafanya anataka, anapotaka mapesa anachukua, kachukua mapesa kwenda kujenga nyumba kubwa baina ya Kufa na Basra, baina ya Kufa wal Basra, kajenga nyumba kubwa. Alafu akaambia watu lazima mje kuja kunipa hongera na dua mniombee, nyumba nafungua rasmi ile. Kwa ujenda akija akasikia umefanya ukaidi, ujenda anataka kuwa si mtu mzuri alikuwa. Hasan Basri akasema mimi naenda, si kama naogopa, mimi natafuta hii chance ya huyu Hasan, huyu Hajaji, nataka niumane naye. Na Hajaji kufanya masara mkubwa,
Ukiona akiona unaenda kinyume naye tu anakuua. Hasan Basri anasema ninakwenda.
Itakuwaje sasa mwanachuoni mkubwa huyu afu mcha Mungu asema mimi naenda?
Basi nakenda kweli,
Anafungua nyumba, watu sharudia, wamejaa watu, na Hajaji yupo. Akasimama, watu wanafahamu Hasan Basri sio asemaje,
kuna Hajaji mbele,
Akasimama akaambia, Firauni kaja akajenga majumba makubwa. Hajaji akakimya, kimya. Firauni kaja akajenga majumba makubwa makubwa na dhulma kazifanya, mwisho wake umekuwa nini? Hajaji nakwambia, Hajaji nakwambia,
waliokuwa mbinguni wanakuchukia. Hajaji wa mbinguni unachukiwa wewe, ardhini unadanganywa.
Kamtumia lugha hiyo mafumbo,
Mbinguni unachukiwa, ardhini unadanganywa. Hajaji, mwogope Mungu. Katoa mawaidha, hapajafungukiwa pale kitu. Hajaji akarudi kwake, hajafungua kitu kamake,
akaenda akakamata walinzi, akaambia ilikuwaje? Hasan Basri anasema mbele yangu nyie hamjachukua hatua, wajinga wakubwa.
Mheshimiwa, tufanye nini? Akaambia mnasema tufanye nini? Nataka akaitwe aje hapa, tandika jamvi jekundu. Hajaji akutandika jamvi jekundu amkubwa.
Kuna mstari mwekundu anatandika na shai kwa reji anasema Hasan Basri akija anauliwa. Akaenda walinzi akaambia Hasan Basri nakusubiri nje, hamna kungoja Tunangojea unaitwa na kusukua, si umemshambulia jana, akaambia subiri na nguo zangu, akavaa mwanachuoni, basi tunatazama mwanachuoni anaenda na maji, kenda Hasan Basri. Natoa mfano tu, sisi tukeme makemeo tu, tuwakemee hawa wanaofanya ufisadi tu, hatuwezi. Watu wanaingilia watoto wadogo. Tizama huyu anamkemea mtu ambaye akifanya sana mkuu, wewe una watakuwa wewe hawa wanafanya watoto wadogo, hawakuya tu hawa wakemee. Basi akaenda Hasan Basri mpaka kule, kumbe njiani anasoma siku gani? Anasoma anaelekea huku tu mpaka kufika watu wote wasema huyu anaingia anaenda kuliwa. Kufika Hajaji akasimama akampokea, akaambia tazama, Hasan Basri, kaa hapa tuzungumze, shamaliza mimi sina neno na wewe, kaa hapa. Akanyenyekea wewe, wakazungumza, akaondoka na pesa akampa. Watu wameshangaa, akamfanya nini? Wanachuoni kwa zamani kwa wanawake ya Mungu. Mimi na wewe tushauriwa. Sababu tangu nilikuwa nasema mtu mamangu wewe, mimi na wewe. Yeye anasema mamangu, sasa niache nende. Yeye nani Hajaji? Mbona hakumua? Ukatoka kama na pesa kapewa, basi shakwisha. Akamwezi watu hawakustahimili wale askari wake wale wakatoka. Hasan Basri anaenda zake, wakatoka nje wale baadhi ya askari wake wakamwambia kwamba sasa samani zama umemfanya nini huyu? Alafu tunakuwa tunaona mdomo unatikisa. Kila ukitangu na kuchukua huko unatikisa mdomo. Kitu gani ulikuwa unasema? Si mchoyo. Kaambia dua hii hapa, isikilizeni, hifadhini. Dua hii hapa tumsomee huko bosi wenu. Kwa hivyo tuache huko kisa, napenda visa. Almuhimu ndio hiyo kwamba tunaona kwamba falamma ahassa Isa, na huku ndio tumeona falamma ahassa Isa, umefika hapa. Kwa hiyo falamma ahassa Isa, basi wakati alipojua Isa minhumul kufra, kama Hasan Basri alipojua kwamba sasa hivi Hajaji anakuja huyu mwisho atakuja kuabudiwa huyu, na sisi wanachuoni kama hajajitokeza. Mwisho alisema Hasan Basri kwamba watu, kama mimi mwanachuoni sijajitokeza, Allah angeangamiza, Mwenyezi Mungu angeenda kukamata siku ya Kiyama kwamba watu wote huyu anafanya mambo haambiwi, mimi nipo, mimi Allah angeenda kuhesabu. Si kama hodari, nimeona bora niende mimi, kama muhanga mimi nitajitolea mimi, ataniua mimi. Allah kamstiri. Kwa hivyo na sisi tuwapige vita hawa wanaoingilia watoto wadogo wa kiume. Falamma ahassa Isa, basi wakati alipohisi Nabii Isa minhumul kufra, kwa wao walipohisi kufru, qala, akasema Nabii Isa, man ansari, nani atakuwa wasaidizi wangu ila Allahi, kwa Mwenyezi Mungu ya dini yake, maksudi ila Allahi ndio dini ya Allah. Qala hawariyuna, wakasema wafuasi hawa waliosafi, nahnu ansarullahi, sisi ni wanusuraji wa Allah. Ndio akatoa Ansari jina lao. Kwa hiyo Nabii Isa watu wake wakaitwa na wal ansar, muhajirina wal ansar, kwa sababu hii ansar wenye kuinusuru dini ya Allah. Wakasema nahnu ansarullahi, sisi tainusuru dini ya Allah. Amanna billahi, tumemwamini Mwenyezi Mungu. Washhad, wakaambia shuhudia, bi anna, shuhudia Isa, bi anna muslimun, wakaambia shuhudia kwamba sisi bila shaka sisi ni Waislamu. Na kiasi yake muslimuna, sisi ni wanyenyekevu. Isa hatuwezi kusema wewe tusikuunge mkono, tusiunge mkono wewe Isa. Kwa hiyo tena kukaa muda ikatoka amri Isa auliwe, yale yale falamma ahassa, lakini tumefikia hapa tafsiri, lakini tena ametoka amri kwa wakubwa wale wakuu Bani Israili, akasema Isa auliwe, sasa hivi time ishafika, Isa afatwe auliwe. Watu wakipeleka habari wale hawariyuna wale washapata habari zamani, wanakwenda kumwambia Isa hapa sasa hivi bora jifiche pahali, sema unakuja kuuliwa, sisi tutakulinda, lakini naona na wewe pia. Isa akasema sasa hivi sasa na yeye amwombe Mwenyezi Mungu amnusuru. Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala akamnusuru kwa njia hiyo, kwa njia kwanza kumpeleka wapi? Kumrufaisha. Baada ya mtu mmoja kugeuzwa sura Nabii Isa, na kisa mnajua maarufu.